Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba usalama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninatuma message moja kwa moja kwa madhabahu ya Ukweli Ministry pamoja na yeyote ambaye wanashirikiana naye, ya kwamba waangalie sana wanachokiita roho na wanachokiita nguvu za Mungu. Waangalie sana wanachokiita roho na wanachokiita nguvu za Mungu. Nianze kwa kusema hivi, mimi sina hila, na mpaka umeniona nimetoa klipu tena, we fahamu nimejaribu kutafuta njia kadha wa kadha za kuwafikia. Nilifanikiwa kuongea na wachache, ila sikufanikiwa kuongea na Ukweli Ministry mwenyewe, kwa sababu kwa mashauri ya awali kuna vitu ambavyo havikwenda sawa kwa sababu ya namna ya kujikuza alionayo. Sasa hii message najua mtaiangalia, na baada ya kuiangalia nitasi muifanyie kazi. Nimeshawahi waambia mimi siko mnafiki na siwezi kamwe kuja kuwa mnafiki. Nyeusi naita nyeusi, nyeupe naita nyeupe. Unajua hata kama kuna vitu kadha wa kadha ambavyo watu wanaweza wakakukote vibaya. Mfano, kuna klipu ambayo ulitoa ya watu wanene hawataingia mbinguni. Nilisaidia sana kuwatolea maana watu wengi ambao walikuwa hawajaelewa. Kuna klipu ya vyakula ambavyo uliwahi kutoa, mimi nilisimama nikazungumza, hapana, hii klipu mnamuelewa vibaya, maana yake ni hii. Kwa hiyo mimi ukifanya vema na support, ila ukifanya vibaya pia nataka sana kukosoa, kwa sababu yale mema yanawasaidia watu kumsogelea Mungu na kumuelewa Mungu, ila mabaya yanawatoa watu wengi kwa Mungu. Sasa leo klipu ambayo nataka nizungumze ni kwamba maigizo na kukariri Roho Mtakatifu kusiitwe nguvu za Mungu. Kuigiza ama kukariri, yawezekana Roho Mtakatifu anakuaga hivi, huko kusiitwe kwamba ndo ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia naomba mfahamu, kuna muda mrefu sana kutoka kwa kumwamini Mungu mpaka kupokea Roho Mtakatifu. Yaani mpaka Mungu amekupa nguvu yake, we fahamu kuna muda mrefu sana hapa wa yeye kujaribu kukuona, je, upo serious? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze kwa kukupa mifano ya vitu kadha wa kadha ambavyo vimeshawahi kutokea, ambacho Bwana Ukweli Ministry ambao sasa hivi anajiita Mali ya Bwana alisema kwamba Mungu alimuonesha jinsi gani vilivyotokea. Nakumbuka ulikuwa kama mwezi wa pili, alisema hivi kwamba Mungu amemkataza kutoa klipu yoyote mpaka mwezi wa 4. Akawaambia watu waende kwa Pascal Cassian kama Mackenzie vile. Baadaye kabla hata ya mwezi hujaisha klipu hiyo, na anajua hapo atajitetea kwa kusema Roho Mtakatifu alibadilisha ratiba. Aya, twende na nyingine ambayo ni pasua kichwa. Wakati bibi yako anafariki, ulitangazia watu kwamba Roho Mtakatifu alikwambia wafunge siku 3 atafufuka. Mlifunga siku 3 alifufuka. Sasa ndio maana nataka nikwambie muwe sana makini na roho ambaye mnamuita Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuko nyuma na neno lake. Anapotoa neno anataka kuja kulitimiza. Sasa kuna mengi ambayo na mengine nikiendelea kuyataja hapa yatakuwa ya ajabu sana. Yatakuwa ya ajabu sana. Nimetaja hayo mawili ili watu watakaotizama hii video wafahamu kwamba mimi sija kurupuka. Mimi nilikuwa kwenye mazishi ya bibi yako. Mimi nilikuwepo pale na kuna watu kadha wa kadha nadhani waliniona pale. Nilikuwepo pale na nilitaka kuja nyumbani nije nikuone na nikuonye kwa ajili ya hii. Kuna mtu alinizuia. Kuna mtu aliniambia hapana, usiende ulimwengu. Nikauliza kwa nini? Akanieleza vitu kadha wa kadha. Nikasema kwa maelezo haya, na kama wewe ni mtu wa karibu na huyo, basi mimi siendi. Lakini nilitaka niende nije nikuone kwa ajili ya hili swala. Sasa unawaambia watu wafunge siku 3, eti Mungu atafufua.
Swali tu moja, kwa nini hakuonekana kwenye msiba wa bibi yako? Kwa nini hakuonekana? Jibu la haraka haraka ndani yangu ni aibu ya kuona ulichokitangaza hakijatokea. Ndio maana kama sio Mungu aliyekwambia ufanye kitu, utajikuta unafungisha watu karibia siku 10 na hakuna matokeo, kwa sababu Mungu yuko nyuma na neno lake. Mungu yuko nyuma na neno lake ili kulitimiza. Sasa niseme hivi, Roho wa Mungu asiwe roho wa maigizo ama asiwe roho wa mazoea. Ndio maana nyewe mnachokiita roho ni the same style, yaani anatoa tu kwa style moja ambao mnaita nyie kunenapo kwa lugha na kutetemeka wakati mnaposema kwamba mmejawa na Roho Mtakatifu. Ila baba zetu hawajaishia hapo. Ndio maana ngoja niwaambie kitu kimoja kizuri, na wote mnaofuatilia Ukweli Ministry, ni kwamba Roho Mtakatifu aishi tu kwa kushandarize ria baba shaka, hajaishia hapo. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ameenda mbali zaidi. Roho wa Mungu ameenda mbali zaidi kiasi kwamba cha kukunyakua hapa na kukupeleka pale. Roho wa Mungu hajaishia tu kutetemeka. Roho wa Mungu ameenda mbali zaidi mpaka kufufua. Sasa kama hujafikia level hiyo, usijifanye kana kwamba umeshafikia. Anabeba mtu hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi mna kitu ambacho mnatishia watu, asiyeamini haya mambo, asiyeamini ole. Nyie watu acheni kutishia. Mungu sio wa vitisho vitisho. Mungu sio wa vitisho vitisho. Watu hawaamini, yani watu hawataamini kwa sababu wewe unasema waamini. Watu wanaamini kutokana na matokeo chanya yatakayotokea baada ya wewe kusema hicho ambacho unaitwa Roho Mtakatifu alifanya. Mimi vijana wenu wengi hao ambao mnawaita wa Ukweli Ministry na mabinti wengi, mbona wahuni wazinzi hawa? Mbona wahuni? Nilikutana na vijana fulani mahali fulani, wahuni tu wazinzi. Nyie bado mnawaita ndo manabii, ndo wachungaji. Hivi nyie, yani ndo Mungu, mbona Mungu mnamfanya wa mazoea sana? Mungu mbona mnamfanya wa mazoea sana? Mbona mnamfanya wa mazoea sana? Nyie watu wa mstari wa 4 mna shida gani nyie? Watu wa mstari wa 4 mna shida gani? Bwana Yesu aturumie. Hey. Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4. Hapa ndipo ambapo mnakimbiliaga. 2:4 Matendo ya Mitume. Anasema hivi: wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapo ndo ambapo nyewe mnakuwa mnakimbilia. Lakini huku kote mbele, siku 50 hapo nyewe hamzijui. Yaani upepo hamjui, ndimi hamjui, mnachojua ni wakanena kwa lugha. Wakanena kwa lugha. Na hapa sio ria baba shaka. Biblia hapa inasema ni lugha za wale watu wa ile miji, ndio maana wale watu walianza kuelewa. Nyewe mnasemaje? Sijakataa lugha za mbinguni zipo, lakini sio hizi za kwenu hizi za kukariri hizi. Sio hizi za kwenu za kukariri hizi. Roho Mtakatifu sio huyo, nimeshawaambia. Ukiwa unasema eti umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukianguka chini, wewe jua kuna mambo mawili tu. Iza una mapepo ama unaigiza kwa kujaribu kukopi namna gani mtu fulani aliwahi kufanya. Niwaoneshe hapa uchaji wa Mungu hapa kwenye Kumbukumbu la Torati. Acheni kuigiza. Acheni kuigiza brother. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4. Na 5 anaanza. Ngoja nianzie 4:4 na kuendelea. Basi ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo na kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili yenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo kila tumwitapo. Musa anawaambia wana wa Israeli, Kwamba nyie kwa kutaka kuonekana kwamba mna Mungu, yashikeni haya. Biblia inatuambia kwenye Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 17 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, kisha nitamwambia Baba naye atawatumia msaidizi, Roho wa kweli, naye atakuwa ndani yenu. Mahali ambapo ninyi mtakapokuwa, Roho atakuwepo hapo. Sasa nyie tatizo lenu ni moja. Roho Mtakatifu nyie mnasema anakuja mnapokutanika huko kwa kukutanika. Nyumbani kwenu haji. Ndio maana tukiwatembelea, tukiwaambia watumishi tuombe, hatukuoni unanenapo kwa lugha. Hatukuoni unanena kwa lugha, kwa sababu ni roho wa maigizo. Ukimwona mtu fulani ananena, na wewe lazima uanze kunena. Ukimwona mtu fulani anasema eti amejazwa, ndio maana wakute nyumbani, unakuta wengine hata dakika 5 hawaombi nyumbani kwao. Sasa mimi niseme hivi bwana, nilikuambia tangu zamani, hata wakati tulipokuwa tunaongea kwa simu, umejifanya tu mjeuri na mbaili. Nilikuambia hivi, umewekwa kwenye ofisi ngumu. Elia Mtishbi anamkimbia Yezebeli, amekaa kwenye mreteni, amekaa mahali. Biblia inasema kulikuja upepo wa kasi ukaangusha milima, Mungu hakukuwepo pale. Kukaja na moto, Mungu hakukuwepo. Vikatokea vituko, mara upepo, Mungu hakukuwepo. Ikaja sauti ndogo. Fika mahali ufahamu hivi, huduma ya unabii na utume ni huduma ngumu sana, inahitaji ukae sana kwa maombi. Vinginevyo utaanza kuambia watu kama walivyowaambia kwamba fungeni bibi yangu atafufuka. Utasumbua watu bure brother, utasumbua watu bure. Mimi naongea, kuishi kwingi ni kuona mengi. Vinginevyo mtaanza kutukanisha Mungu na huduma yake. Nilikwambia tangu zamani, Mungu alikuamini akakutoa kwenye tabia mbaya. Sawa, tulia sasa. Sasa hivi umekwanza. Nakumbuka audio ambayo uliwahi kunitumia kwamba mimi ni mtu mkubwa, naongea na watumishi wakubwa. Nasema brother, mtu mkubwa unaongea na watumishi wakubwa kina nani wewe ambao unawaita wakubwa? Mbona na mimi naongea na watumishi wakubwa? Ushasikia lini nikawahi kuongea matope hayo? Nilikwambia shetani hutumia watu ili kumwangusha mtu. Nasikia kuna wapagani wengine wanasema mimi nilipokea Roho Mtakatifu. Nasema wewe acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga. Okay, ulimpokea, ameshakusaidia kufanya nini? Tofauti tu na kushandarazi na kubaki na madeni na kuwa mchafu. Bwana Yesu aturumie. Roho Mtakatifu, Roho anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu unaanzia mpaka mwili, mpaka muonekano. Utakatifu uonekane. Sio Roho Mtakatifu wa kunenea tu kwa lugha alafu akuache mchafu. Sio Roho wa Mungu huyo. Huyo sio Roho wa Mungu, sio Roho wa Mungu nakwambia. Kwa hiyo fikeni mahali mfahamu hivi. Mungu wa mbinguni angetutaka sisi tubadilike kwanza kabla ya kusema tunaye Roho wake. Nimeonyesha tu vitu viwili vitatu hapa. Nisome hapa kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na mwanafunzi kadha wa kadha huko. Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Kristo. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo ambapo nyie mnapokariri. Haya maandiko sio ya kukariri brother. Hawa watu kumbuka, hao wameshaamini hawa. Anauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sikia, wamesema hapana, tulibatizwa tu. Sasa nyie mnapobatiza ndo mnasema Roho Mtakatifu hapo hapo.
Hawa waliamini wakabatizwa ubatizo wa maji wa Yohana. Kisha Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ngoja nikwambie, nishakwambia Roho Mtakatifu ni tabia. Alichowaambukiza hapa Paulo ni zile tabia za Mungu, zile tabia za Mungu, zile tabia. Sasa hawa jamaa Paulo na kubatizwa. Unajua watu kubatizwa lazima muelewe hivi. Kinachobatizwa sio mwili, kinachobatizwa ni ufahamu. Anasema ubatizo, maneno haya, mfano wa maneno haya ni ubatizo mnaobatizwa ninyi siku hizi, sio kuondolea mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kinachobadilisha dhamiri ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunapofundishwa vizuri neno la Mungu, ufahamu wetu unabadilika. Ufahamu ukibadilika, tabia zinabadilika. Ndipo hapo watu huona kwamba sisi tunaye Roho wa Mungu. Sio maigizo haya brothers, sio maigizo, sio maigizo. Mimi niishie hapo. Niseme hivi, angalieni sana mnayemuita Roho. Angalieni sana mnayemuita Roho. Naongea ni mtumishi wa Mungu. Angalieni sana mnayemuita Roho. Ni kweli sio rahisi nyewe kuacha, kwa sababu watu wameshawaamini kwamba mnaye kwa njia hiyo, lakini angalieni sana. Roho wa Mungu huonekana kwa matokeo chanya yanayotokea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.